Narudia tena, nikiwa kama mlinzi mkuu wa Malkia, nakupa honyo liwe mwisho na mwanzo. Sitaki unifuatilie katika kazi yangu. Ukirudia tena ndio itakuwa mwisho wa maisha yako. Narudia tena, itakuwa mwisho wa maisha yako.
Yaani kile kiumbe kiukweli kimeniaibisha mbele ya mwanamke. Hivi mimi ukimbia kweli kile kiumbe wakati nakiweza kabisa. Ila sije nikatamba alafu kumbe kipo nyuma yangu. Bwana, mimi sikuwezi, ndio maana nimekimbia. Ila nimefanya uzembe mmoja. Jirani aliniambia kuwa tungekuja na silaha, tungekuja na panga, tungekuja na shoka, jembe. Lakini mimi nimekuja na kibiliti. Alafu nimemdanganya. Oh, kibiliti hichi kinaua simba, sijui kinaua nini, kinaua nini. Kumbe hakina kazi yoyote, maskini ya Mungu. Tena at least pale ningekuwa na kibiliti. Kibiliti nimekiangusha ule usiku. Ningekuwa na kibiliti pale kidogo ningewasha, ningemtishia kwa sababu unasikia majini na moto hawaendani kabisa. Au at least ningetumia msemo wa babu. Ukikosa kibiliti tumia ulimbo na ulimbombo. Unapekecha pekecha mpaka moto unawaka. Lakini mimi sikuwa na mbinu hizo. Yaani ujeshi nilienda kuna hili ni bure kabisa. Ila hapa nimegundua kitu. Hapa natakiwa nitafute jiwe. Nitafute jiwe ama kama sio jiwe nitafute hata gongo au mti nitembee nao, ili nikija kukutana naye nipate kitu cha kunitetea. Asante Mungu. Sasa hii nikimwona namtishia hivi, anajua bunduki, anakimbia. Fadhali. Empty. Na kuombea kwa Mungu nisaidie na matatizo yangu yote. Nikikutana na jini nikimpiga nalo afe.
Jibuti, umeanza kufanikiwa juu ya mpango wako?
Hapana mtukufu Malkia, sijaweza kufanikiwa.
Jibuti, naona sasa hivi unafanya kazi kizembe. Na nilikuonya nikakupa na amri, binadamu wote asisubutu kufika kwenye kumbukumbu ya maisha yangu. Naona binadamu wanafuatilia juu ya kumbukumbu ya maisha yangu.
Kwanza niombe samahani Malkia, nimefanya uzembe mkubwa sana mpaka binadamu wale wanasubutu kufuatilia kumbukumbu ya maisha yako. Ila nikiwa kama mlinzi wako wa Malkia wa anga ya tatu ya majini, nitahakikisha na wazuia na watofanikiwa kitu chochote na watojua kitu chochote. Na kuhusu wale binadamu, wewe niachie mimi Malkia, najua nitafanyeje. Na nilikuwepo dakika za mwisho kuwamaliza, sema kuna kitu kimenizuia.
Najua kila kitu kinachoendelea. Itabidi mzuie yule kiumbe kwa haraka sana, alafu mimi nitajua nitafanyaje.
Kile kiumbe hakiwezi kunizuia kwa kitu chochote kile, maana mimi na nguvu na kila kitu, na nishampa honyo. Onyo langu linakuwa la mwisho na la mwanzo. Na kuhusu wale binadamu nitahakikisha nawapata.
Unajua dada yake Shamatobo sijakutana naye tena tangu ile siku ambayo nimemwona anatoka kisimani, na sio kawaida yake. Kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Hata kama ndo mapenzi yamenoga na yule mjomba, mbona simuoni tena kama zamani? Mbona simuoni tena? Inabidi nifuatilie ili nijue nini kinaendelea. Inabidi nikitoka hapa niende mpaka kwa yule mjomba nikafuatilie, nitajua tu ukweli.
Kumekucha. Aka katoto ndio kale nikutana nacho siku ile. Na mimi nilijua tu huyu mtoto sio wa kawaida. Ona katika mazingira ambayo kaniacha hapo huyu mtoto. Na hii hali ambayo inaendelea kijijini sasa, na mimi naanza kuamini. Kwa maana naambiwa sana hapa kijijini kuna mauzauza, lakini sitaki kukubali. Lakini kwa kitu ambacho nimekiona kwa macho yangu mawili, hii swali ya kawaida. Huyu mtoto tulimzika sisi wenyewe. Iweje anakuwa mzima? Sawa. Wenyewe wanasema mzalo mwiba mguu utatende. Katika hili sitaki kulifumbia macho. Inabidi na mimi nianze kufuatilia ili nijue tatizo nini.
Hivi Kitego atakuwa wapi lakini? Maana nimetembea kwa muda mrefu kweli. Hata sijabahatika kumuona. Ah, amechukua na ule mchawi aliyovaa minguo mekundu. Hapana. Yule Kitego Mswahili. Yaani Kitego ni Mswahili Mswahili, mimi namjua yule. Yaani ndio maana hata mwanzoni mimi nilikuwa sitaki hata kuja naye. Sio kwa nini hata nilimwamini. Ah. Mimi nishachoka huku, miguu inaniuma na njaa na kiu. Sijaoga. Sio hata yuko wapi? Yaani mambo ya Kiswahili Swahili. Ee Mungu nisaidie nikitoka mimi kwenye huu msitu. Hey, sirudi tena. Na huyu Kitego nikimshika huyu. Ngoja. Kwa Kitego utarudi tu. Yaani ukirudi ama zako ama zangu. Haiwezekani unanileta huko afu unaniacha peke yangu nahangaika huko. Oh, mimi jasiri, mimi jasiri. Mtu mwenyewe kamuogopa mchawi kavaa minguo mekundu kakimbia kaniacha mimi peke yangu. Ah. Ngoja niende huko kwanza.
Odi mganga. Mbona kuonyeshi dalili hata ya kuwepo kwa mtu hapa? Nitegemea nikija nitamkuta. Lakini mbona haonyeshi dalili kabisa ya kuwepo yeye hapa? Au atakuwa ameondoka? Ah, uongo. Kwa sababu kila mtu hapa anahitaji huduma, lazima atakuwepo tu. Sasa saizi hayupo, atakuwa ameelekea wapi? Mganga! Mganga!
Huyu bwana sija kaa anachezea trick huyu. Hata yale mambo yalionikuta yote sijakaa naye pia muhusika. Kwa nini hapa nimemkosa? Au baada ya kusikia mimi nakuja ndo kanikimbia? Mganga! Mganga! Nimeshaanza kugundua kitu. Si amenikimbia, mimi naondoka. Ila nikirudi kwa wakati mwingine nikimkuta, yeye ndo atakayenipa majibu ya maswali yangu yote. Na atajiuliza kwa nini kimeitwa kifuu.
Kupotea kwa mke wako wewe ndio sababu, kwa tamaa zako za mali, na kwa wakati huu tutahakikisha utateseka sana hapo bado.
Samahani sana shehe wangu. Kwanza afadhali nimekuona shehe. Kwa maana huu mguu ulikuwa unatoka nyumbani kwangu, nilikuwa naelekea kwako, nilikuwa na shida na wewe. Kuna kitu muhimu shehe nataka nikwambie. Kama utojali naomba unisikilize.
Unajua shehe wangu, nisikufiche. Yaani leo sina muda wa kuongea. Yaani siko sawa kabisa. Alafu ulivyonisimamisha, najua kabisa cha kuongea cha msingi huna. Mambo yako ndo yale yale tu kila siku. Hebu kama una jipya yani, niambie niende, manake sasa hivi nimetoka zangu dukani hapo kuchukua mahitaji yangu nikapike. Unajua sasa muda wa kula shehe wangu, hebu niache kwanza.
Shehe, nilikopo shambani kwangu shehe, nalima. Shehe, kwa bahati mbaya au bahati nzuri shehe, kuna kitu nimekiona shehe cha maajabu. Hata ungekuwepo wewe nadhani ungeondoka. Nilikopo nalima pale, nikaona kile kitu, nikabidi nitoke, nipeleke kwanza jembe nyumbani, kisha ndo nikufuate wewe. Shehe, yule mtoto ambaye tulihudhuria kwenye msiba wake, shehe, yule mtoto hajafa. Yule mtoto ni mzima kabisa, na hii ni mara yangu ya pili namuona tena kwa macho yangu. Na waga naambiwa hapa kijijini kuhusu matukio yanaendelea, mimi ndio wa kwanza kubisha. Kama unakumbuka nishakuletea tukio moja la kijana ambaye nimekutana naye. Leo sasa nimeamini mwenyewe yule mtoto ni mzima hajafa. Alafu kingine, na dada yako Sauda yupo kwa yule mjomba. Nahisi kabisa atakuja kutolewa kafara kama yule mtoto alivyomtoa. Mimi nakwambia kweli shehe wangu.
Bwana shehe, mimi nishajua. Yaani maneno yote language zako zote unazunguka tu. Sema ni yako hiyo hiyo tu umuulizie dada yangu. Maana hata siku moja shehe kuja pale nyumbani. Ukafika, oh bwana shehe, kuna mtu nimemuona anatembea peku, mtu wa maajabu. Afu baadaye ukaingiza mada za dada yangu. Wewe unamtaka dada yako. Nikakwambia bwana shehe, hizo mada mimi sizitaki. Na leo hapo umenisimamisha. Oh, kitoto nakiona mtu kashakufa, mtu alokufa hawezi kumuona tena kwa macho ya kawaida. Asa naona kabisa shehe wangu shida yako tu dada yangu. Afu shehe, dada yangu hebu kwanza muache akae kwa amani. Sawa? Mimi naona kabisa cha kuongea wewe hauna. Shehe wangu bwana, mimi nawahi kwenda kupika. Maana yake wewe si unapikiwa ndo maana yani kazi hata za kufanya huna. Hebu shehe wangu mimi niache niende.
Shehe, hizo dharau unaleta, lakini mimi nakwambia jambo la maana sana.
Odi. Mwenyewe. Mwenyewe. Shika mbwa.
Karibu shehe. Karibu sana shehe wangu. Vipi shehe? Tulitoka kukutana hapo muda si mrefu na kuona tena umekuja nyumbani kwangu. Lakini karibu sana. Nilikopo nyuma hapo kuna kazi yangu nilikuwa namalizia, ndio maana nilikopo sijakusikia. Karibu sana shehe wangu.
Asante sana shehe wangu. Ni kweli shehe wangu, ni muda mchache sana tumekutana. Ila unajua shehe, maneno ulioniambia pale japo niliyapuuzia, lakini nilipofika mbele niliyafikiria sana kwa umakini zaidi. Nikaona kabisa hata shetani akizeeka sana anakuwa malaika.